Athari za runinga kwa watoto mara nyingi zinahusiana na tabia au kujengea watoto tabia ambazo wanaziona kwenye runinga, na mara nyingi inaweza ikawa ni nzuri au ni mbaya. Mara nyingi watoto wanajifunza wanachokiona kule. Mtoto akiona watu wakipigana atatamani kwenda kujaribu kupigana. Akiona watu wanafanya vitendo vibaya atajaribu kwenda kufanya hivyo vitendo. Athari hizi zinaweza kuzuilika kama mzazi au mlezi atakuwa mfuatiliaji mzuri wa vipindi ambavyo mtoto anaangalia katika TV. Au njia nyingine nzuri ya kuzizuia ni mzazi au mlezi kuweza kuweka utaratibu mzuri kwamba kipindi hiki ndo unachotakiwa kuangalia na kipindi hiki sio kipindi ambacho watoto wanaruhusiwa kuangalia, kwa sababu vipindi vingi kwenye TV vimeandaliwa kwa kulingana na umri. Kwa mtoto anachokiona kwa umri wake atataka ajaribu ni kile kilichofanyika au kile alichokiona. Kwa hiyo athari kubwa ni hiyo, na nyingi ni kitabia. Kwa hiyo watoto wasipodhibitiwa utakuta kuna vitendo vingi sana mtoto anafanya, na hivi kama ulivyosema mwanzoni, kuna wazazi wengi hawapo karibu na watoto. Unashangaa tu mtoto wako anafanya vitu vya ajabu, unashangaa kavitoa wapi, kumbe amevitoa kwenye TV na kwa sababu ya kuangalia vipindi ambavyo viko nje ya umri wake. Ndio maana tunashauri watoto waangalie vipindi ambavyo ni vipo ndani ya umri wao, kwa maana kubwa inakuwa ni vipindi ambavyo vinawaelimisha, sio vipindi ambavyo vinatoa vitu vingine, wanaojifunza vitu vingine ambavyo hakutakiwa labda kujifunza, kwa sababu akiona vitu ambavyo ni vya umri wake ataenda kuvijaribu na vitakuwa vinamjenga kiakili na ukuaji wake utakuwa mzuri. Lakini akiona vitu ambavyo sio vizuri vitampelekea mpaka yeye mwenyewe kutaka hata kufanyia ukatili, kwa sababu mtoto akiona watu wanatembea uchi labda kwenye TV atataka naye atembee uchi, na hiyo itaanza kuchangia kuleta madhara mengine kwa mtoto. Ushauri mkubwa ambao ningependa kuwapa wazazi na walezi ni TV ni nzuri, lakini wazazi wasipokuwa makini, TV runinga zinaweza kuchangia kubadilisha tabia au kuwapa watoto tabia ambazo sio nzuri katika jamii.